Mark 11 verse 1 to 10. Hakuna mwenye amefika hapo?
Amen.
Haya, naomba utusomee.
1 2.
1 to 10. 11 verse 1 to 10.
Mark chapter 11, verse 1 to 10, it says, Now when they drew near Jerusalem, to Bethphage and Bethany at the Mount of Olives, he sent two of his disciples. Verse 2, and he said to them, Go into the village opposite you, and as soon as you have entered it, you will find a colt tied, on which no one has sat. Loose it and bring it. Verse 3, and if anyone says to you, Why are you doing this? Say, The Lord has need of it, and immediately he will send it here. 4. So they went their way and found the colt tied by the door outside on the street, and they loosened it. Verse 5. But some of those who stood there said to them, What are you doing, loosing the colt? 6. And they spoke to them just as Jesus had commanded. So they left them go. Verse 7. Then they brought the colt to Jesus and threw their clothes on it, and he sat on it. Verse 8. And many spread their clothes on the road, and others cut down leafy branches from the trees and spread them on the road. Verse 9. Then those who went before and those who followed cried out, saying, Hosanna, blessed is he who comes in the name of the Lord. Verse 10. Blessed is the kingdom of our father David that comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest.
Amen. Bwana Yesu na Mungu wetu ishia mbinguni, tunakutukuza, tunalienzi jina lako. Tunasema kwamba na hakuna aliye kama wewe. Majira kama haya Bwana umetuongoza, ukatulinda, ukatuleta katika hekalu lako. Sasa Bwana, majira yamefika ya kwenda kusikia neno linalotoka kwako. Naomba Bwana ukaninyime maneno yangu na ukanipe maneno kutoka kwako, ili Yesu nikanene utukufu, nikanene baraka katikati ya wana wako. Acha mfalme mbegu hili likaanguke kwenye mchanga ufaao na ukalete mazao mema katika maisha yetu, mtakatifu wa ajabu. Nena baraka, nena kuinuliwa katikati ya wana wako, na ukazidi kutuongoza kuanzia mwanzo tangu mwisho. Ni kwa jina la Yesu Kristo naomba na kisha kuamini.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe. Maandiko yetu ya siku ya leo inanenea kuhusu mwanapunda. Vile tunaelewa mwanapunda ni mnyama na ambaye wakati mwingine hutumika vibaya. Wanadamu mdharau, wanadamu hawamuheshimu. Wanadamu humtumia mwanapunda ni kwa ajili ya kufanya kazi zilizo ngumu. Na maandiko yetu ya siku ya leo imenenea mwanapunda na ambaye aliweza kuhitajika na Yesu ili akamtumie. Na mstari wa kwanza tumeambiwa Yesu aliweza kuwatuma wanafunzi wake wawili, akawaambia waende katikati ya lango la Yerusalemu ya Bethlehem. Samahani, Yesu akawaambia waende katika lango ya Bethfage katika mji wa Bethani, watapata mwanapunda na ambaye amefungwa mahali pale. Bila shaka waliweza kumwambia Yesu, je, watu wakituuliza mbona tunamfungua mwanapunda yule, tutawaambiaje? Yesu akawaambia, bila shaka mwambieni kuwa ni mimi namuhitaji. Bwana Yesu na asifiwe. Wanafunzi wakatoka na kumwendea yule mwanapunda. Baadaye walienda na wakafika na wakamfungua.
Wanadamu waliwauliza maswali, lakini walimwambia kuwa Yesu ndiye ametutuma ili tumpelekee huyu mwanapunda. Bwana Yesu na asifiwe. Vile nimesema mwanapunda ni mnyama na ambaye hutumika vibaya, lakini Yesu aliona ni vizuri akamtumie yeye ili kusafiri kuingia katika mji wa Yerusalemu. Bwana Yesu na asifiwe. Ndugu yangu, dada yangu uliye mahali hapa, unaweza kuwa katika mboma yenu ni wewe watu kuonea. Unaweza kuwa ni wewe katika mazingira yale ya kwenu ni wewe unajulikana kama mtu aliye chini sana kimapato. Bwana Yesu na asifiwe. Na tumeambiwa kuwa Yesu alimtumia mwanapunda ili akaweze kumsafirisha kuingia katika mji wa Yerusalemu. Hii ina maana ya kwamba Yesu anaweza kutumia yule na ambaye amedharauliwa kuinua wale wengine. Bwana Yesu na asifiwe. Yesu anaweza kutumia wewe kueneza neno lake nchini kote. Unaweza kuwa mtu na ambaye huonekani wa maana sana katikati ya wanadamu. Unaweza kuwa wewe ni mtu na ambaye udhaminiwi sana katika mambo ambayo yanahusu kiungu. Bwana Yesu na asifiwe. Lakini tumeambiwa na maandiko kuwa Yesu anaweza tumia na ambaye anaonekana hawezi katika kufanikisha mambo ya wengine. Bwana Yesu na asifiwe. Ya, mstari wa 3 umesema, mstari wa 3, mwenye ako na Biblia ya Kiswahili naomba utusomee. Mstari wa 3, mwenye ako na Biblia ya Kiswahili. Mstari wa 3, hakuna mwenye ako na Biblia ya Kiswahili?
Nisome.
Yes.
Kama mtu yeyote akiwauliza, mbona mnanifungua? Mwambieni, Bwana anamuhitaji, atamrudisha hapa baada ya muda mfupi.
Bwana Yesu na asifiwe. Maandiko inasema kama mtu yeyote atauliza mbona mnafungua mwanapunda, mwambieni kuwa ni Bwana anamuhitaji. Bwana Yesu na asifiwe. Hii ina maana ya kwamba jina la Bwana linaheshimiwa. Hii ni maana ya kwamba jina la Bwana linapewa heshima. Bwana Yesu na asifiwe. Kama wewe ni mwanadamu na umekuwa ukipitia mambo magumu, unaweza kutumika kwa Bwana ili kufanikisha mambo yako. Bwana Yesu na asifiwe. Ili mambo yako yakawe mepesi na rahisi sana, unastahili kumbeba Yesu katika maisha yako. Usitamani wale wengine wanachokunenea, usikifuatilie. Wewe mwenyewe jitie nguvu na ukaweze kumbeba Yesu katika maisha yako. Bwana Yesu na asifiwe. Maana maandiko inatuarifu wazi. Maandiko ya Mungu husema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Hakuna jinsi na ambavyo unaweza mtumikia Mungu na kuaibisha. Bwana Yesu na asifiwe. Mambo mazuri na ambayo wewe unayahitaji yako katikati ya huyo Yesu. Chenye unahitajika tu ni umbebe Yesu katika maisha yako. Bwana Yesu na asifiwe. Unaweza kuwa unaona watu wengine wako na maisha mazuri. Unaweza kuwa unaona watu wengine wako na vyeo vikubwa sana, lakini wewe uko mahali pale chini, umeshindwa na la kufanya katika ulimwengu huu. Bwana Yesu na asifiwe. Tumeambiwa na maandiko kuwa tunastahili kutumika kama viumbe vipya. Tunastahili kumbeba Yesu maishani mwetu ili maisha yetu yakafanikishwe. Bwana Yesu asifiwe. Usikae mahali pale ukisikiza na ambacho wanadamu wanasema. Wanadamu wana maneno makali sana, na ukiyasikiza iko na uwezekano wa kukuangusha katika wokovu wako. Bwana Yesu na asifiwe. Mwanapunda tumeambiwa ni mnyama na ambaye wanadamu mtumia vibaya sana, lakini kwa Yesu alimuona mnyama wa maana sana. Alimuona mnyama wa maana sana katika mambo yake. Ikafika kiwango hata watu wakamvulia nguo wakatandika chini ili mwanapunda akapite. Bwana Yesu na asifiwe. This means that when you accept the Lord, To take part in your life, watu watakuheshimu, watu watakuvulia kofia, watu watakutolea nguo ili ukaweze na kupita. Bwana Yesu na asifiwe. Ili Bwana akayafanikishe maisha yetu, tukubali jinsi sisi wenyewe tulivyo, tukubali sisi vile tulivyo, na Bwana na ataenenda kututendea. Mstari wa 12, mstari wa 12, mstari wa 12 unaongelelea mti na ambao Yesu alipitia kando akiwa na njaa, na akaukaribia ili akaone kama anaweza pata matunda atie kinywani mwake. Lakini maandiko yanasema kwamba alipopita mahali pale alipata mti hauna uzao wowote. Bwana Yesu na asifiwe. Yesu akasimama na kuulaani, akauambia hakuna mazao yatakayopatikana juu yako. Bwana Yesu na asifiwe. This means that hii inamaanishaje katika maisha yetu? Bwana Yesu na asifiwe. Kama wewe mwenyewe mambo yako yamekuwa ngumu, njia zako zimekuwa ngumu, mienendo yako imekuwa ngumu, tunastahili kumkubali Yesu ili akawe mmoja katikati wa maisha yetu, akatutangulie jambo lolote tulifanyalo, Yesu akawe ndiye mwongozo. Bwana Yesu na asifiwe. Maana mwanapunda tumesema ni mnyama na ambaye hudharauliwa sana, lakini kwa Yesu alionekana mnyama wa maana sana. Kwa Yesu alionekana mnyama na ambaye anastahili kumsafirisha Yesu. Bwana Yesu na asifiwe. Ukihitaji vyeo vikubwa, ni wewe mwenyewe ukambebe Yesu maishani mwako. Ukihitaji mambo mazuri yaje juu yako, ni wewe mwenyewe ukamkubali Yesu maishani mwako. Kumbeba Yesu atakuheshimisha katika mataifa. Kumbeba Yesu atakuheshimisha katika vijiji vyote. Bwana Yesu na asifiwe. Usitarajie heshima na ndani yako huna Yesu. Ili Yesu akawe mmoja katikati ya maisha yako, toa mambo yote na ambayo umeweka katikati ya roho yako. Kuna wengine na ambao tumefungia maadui zetu katika roho. Ukiona rafiki yako maybe alikukosea, maybe alikufanyia jambo likakuudhi, bado umemfungia katika moyo wako. Yesu hawezi kukumbalia ukiwa hivyo. Bwana Yesu na asifiwe. Ili Yesu akakukubali ni lazima ukatoe mambo yaliyo ndani ya moyo wako na umkubali kumbeba yeye peke yake. Bwana Yesu na asifiwe. So sisi kama wanadamu tunastahili kuangalia mahali sisi wenyewe tumekosea. Tunastahili kuangalia na ambao tumefungia maishani mwetu, tukawafungue na Bwana Yesu ataenenda kutendea. Bwana Yesu na asifiwe. Yesu hutengeneza njia pasipo na njia. Maana unaona hakuna uwezekano wa kupita. Ukiwa ndani ya Yesu kuna uwezekano. Bwana Yesu na asifiwe. Yesu huheshimisha wale na ambao wamedharauliwa. Kama watu wamekudharau, wewe mkubalie Yesu tu na mambo yako yataenenda kuwekwa safi. Bwana Yesu na asifiwe. Wakati unaotumia jina la Bwana, wakati unaomtumia Bwana katika mienendo yako, maisha yako hubadilika, maisha yako huwa ya baraka, maisha yako huwa ya kuinuliwa. Mambo yanapokuwa magumu, tumtumie Yesu. Vikwazo vinapokuja maishani mwetu, tumtumie Yesu, na niko na uhakika ataenenda kutendea sawa na mapenzi yake. Bwana Yesu na asifiwe. Mwanapunda akambeba Yesu, watu wakamvulia nguo, watu wakamtolea kofia ili akaweze kupita, ili akaweze kumsafirisha Yesu kuingia mji wa Yerusalemu. Bwana Yesu na asifiwe. Wewe ndugu yangu, wewe kaka yangu, uliye mahali hapa, dada yangu, kubalie Yesu maishani mwako. Watu wataenda na kukuheshimu. Kwa kijiji utapata heshima, kwenye kanisa utapata heshima. Lakini ukidumu katika dhambi, ukifanya mambo na ambayo hayastahili, watu watazidi na kukudharau, watu watazidi na kukuona uwezi, watu watazidi na kukunenea mabaya. Nastahili ukamkubali Yesu maishani mwako.
Usihofie watu watasema nini kukuhusu. Usihofie watu watasema nini kuhusu maisha yako. Ili wewe zidi tu na kumwamini Yesu, na atanena kukutendea, atanena na kukubariki. Toa uliofungia kwa moyo, toa hicho na ambacho umefungia kwa roho yako, na ukamkubali Yesu, ukamwambia Yesu, nimekuwa nikitenda hili kwa kutojua, nimekuwa nikitenda haya kwa kutofahamu. Sasa Yesu, nimekuelewa, naomba ukaniongoze, naomba ukaniweke katikati ya wokovu wako, naomba ukanitangulie katika safari ya wokovu. Bwana Yesu na asifiwe. Bila shaka Yesu na atanena na kukuongoza, bila shaka Yesu na atanena na kukuinua. Baraka itanenwa juu yako, baraka itanenwa katikati ya njia zako, na Bwana atayafanikisha maisha yako. Usione wengine wako na maisha mema, uyatamani ukiwa hauko ndani ya Yesu. Usione wengine wako na vyeo vikubwa, uvitamani na uko ndani ya Yesu. Ili hivi vyote vikufuate, unastahili kumkubalia Yesu. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Tumkubali Yesu katika maisha yetu. Tusiwe kama wale vijana na ambao waliweza kutumika na shetani wakamtusi mtumishi wa Mungu. Nani aliyetusiwa na wale vijana akaitwa kipara? Elijah. Wale vijana waliweza kutumiwa na shetani, maana shetani alikusudia kuwamaliza, maana shetani alikusudia kumaliza maisha yao, akaweza kuwatumia kumdharau mtumishi wa Mungu. Tusiwe kama hao vijana, maana shetani amesimama kwa nguvu sana kututumia ili atuangamize. Shetani akikuona unatokea, shetani akiona maisha yako kuna mahali anaelekea, Bwana anaelekea kukuinua. Shetani anatumia mbinu yoyote ile ili kukuangamiza. Bwana Yesu na asifiwe. Ili kumshinda shetani tunastahili kumkubali Yesu. Ambia Yesu, nimekuwa nikifanya haya. Ambia Yesu, nimekuwa nikitenda hili, na sasa Bwana naomba ukaniongoze, maana bila uwepo wako, bila neema yako Bwana sitaweza. Bila mfalme uelevu wako, uelevu ambao kutoka kwako Bwana sitaweza. Na Bwana ataenda kuyafanikisha maisha yako. Bwana Yesu na asifiwe. Maandiko yetu yananena wazi. Tumtumaini Bwana, tumtumaini Yesu, naye atanena na kututendea. Maandiko yetu ya siku ya leo ni kama itafika mahali pale. Maandiko yetu ya leo ni kama itafika mahali pale. Nataka kumkaribisha na anayetuongoza katika programu ya siku ya leo aendelee. Barikiweni sana na Bwana akazidi na kuongoza. Asante.